Wajua hapa lazima ndio tupatiliza nafasi ya kuzungumza. Hii wiki ni wiki ya ma MCA. Wabunge washaapishwa, maseneta washaapishwa, magavana washaapishwa, walobakia ni watu gani? Ma MCA. Masikitiko, hakuna watu rahisi kuwataua kama ma MCA. Ni kweli si kweli? Manake wao wenyewe wale ma MCA huwa wako chini ya mwamvuli, si ndio? Ima kwa wabunge au kwa gavana fulani au kwa si ndio? Lakini wengi katika yetu sisi hatuelewi kwamba wenye kuweza kuleta maendeleo ndani ya miji hakuna kama ma MCA. Sisi tunaona ni watu wadogo sana, lakini lao wakaamua hapa Mombasa kusifanyike lolote, wasipitishe lolote, hakupiti lolote. Na lao wakaamua kupite kila kitu, kutapita kila kitu. Uchumi wa mii umeshikwa na nani? Ma MCA. Wajua zile pesa zitakuja, lakini sasa tupitishe budget, tupitishe ipi, tupitishe ipi, mpaka wapitishe wao kwenye county assembly, mpaka wao kwenye bunge lile la county ndio wapitishe. Masikitiko ni kuwa kuna baadhi ya miji ya county ma MCA afadhali mabinti hufungiwa siku hizi, wakati wa chumbani wakapokonywa na simu. Yaani mwanamume mzima apokonywe simu au ambiwe funga simu nini, kuna kwenda kumtagua spika. We mwanamume gani? Huna uhuru wewe, tulokutaua sisi. Wewe hukutauliwa na mtu mmoja, hata kama yeye alikupa senti, lakini tulokutaua sisi. Kwa nini wewe leo utiwe na mwanamume ndani chumbani ufungiwe? Ujumbe wangu nitakao kuambia ma MCA, kuna na Mungu, kuna manake wao sasa yao ndio huona ndio pato lao. Huyu ataka awe speaker, huyu ataka speaker, hawa watakwambia mvoti fulani, huyu atakwambia mvoti fulani, huyu atakwambia mtaue fulani. Nyinyi mwajua si wajinga, ingawa ni wajinga kwa Mungu. Na lao ungekuwa si wajinga kwa Mungu, ungemwambia yule alokwambia, mwambie sawa, mimi ni hata mimi nitembee, mimi nimekwambia kauli yangu ni yako, lakini ni hata hawana uhuru ono. Kila mwaka utasikia ma MCA wame kama maamu wameitwa Mombasa mpaka siku ile ya kuvoti hao huregeshwa. Hey, nyinyi mabibi harusi, kwa nini muwe namna hiyo? Kwa hali gani? Kisha wende wakauze umma. Wajua sisi henda tukamlaumu mbunge, tukasema mbunge hakufanya, lakini kumbe miskini si mbunge. Walokanyagia ni watu gani? Ma MCA. Lakini kwa kuwa sisi hatuelewi zile sharia, hatuzisomi, hatujui kazi za mbunge ni ipi, kazi ya MCA ni ipi, kazi ya governor ni ipi, kazi ya senator ni ipi, basi yeye akija kusema senator hafanyi, senator. Ingawa sasa mathalan utaona si hapa hapa Shibu utwaje mwembe kuku, sio? Ni kuku. Ha? Hapa hakuwezi kutiwa kabro ikiwa MCA wa hapa hata hajafanya. Yani ni yeye ndo aweza hii ni eneo lake yeye. Sasa na yeye ndo mwenye kupitisha hii budget ya kuweza kufanya hii. Sasa ingawa mbunge atakuja kufungua aweke kibao, lakini anayepitisha ni MCA. Sijui mmenifahamu? Sasa hii Mombasa kwa mfano, wakulaumiwa kwa nini hakuna maji si wabunge, wakulaumiwa kwa nini hakuna maji ni nani? Ma MCA. Kwa sababu kama hutuwekelei watu wetu maji, basi na sisi utakacho kukifanya hatukupitishi. Lazima afanye, kama ni mbunge, kama ni governor, lazima afanye. Wako na power. Bunge la county lina nguvu kama bunge la nchi kwa nchi. Bunge la county kwa county nguvu yake ni bunge la national, lile bunge lile laitwaje? National Assembly. Na hii ni yaitwa County Assembly. Hili nguvu ile kwa nchi ndio nguvu hii. Ni kwa nini? Twawaambia ma MCA, Msitutaulie zibonzo katika maspika Kenya nzima. Ni haki. Tunataka watu maactive wanaomuogopa Mwenyezi Mungu. Hasa mimi nazungumza hili hasa hasa kwa kaunti yetu ya Lamu. Nisipende kuingilia siasa, lakini napenda kuwakumbusha wanasiasa Mungu, hasa kaunti yetu ya Amu ndio yenye tabia hii. Mombasa mimi sijui watu hufungiwa, hawafungiwi, lakini kule Amu hufungiwa. Sisi enda kufanywa facial, sijui enda kufanywa nini, lakini hufungiwa. Wakati wa ndani ukawa hapatikani. Hivi sasa hivi kuna baadhi ya MCA ukiwapigia simu wamezizima simu zao. Nini? Alhamisi uchaguzi, kuanzia jana Jumatatu kuna mama MCA khalas hawapatikani. Khalas hutafutwa, huzengewa. Mungu ajalie wazame huko huko wasizuke tena. Ndio mara pili mtu hatopenda kuingia kwenda kuisita. Mwanamume mzima aenda ukaisita. Manake zamani mabibi harusi ndio si lingine hufuga. Hufuga nini? Ukuti asionekane kwa muda fulani, ili akionekana mashallah amependeza. Hawe MCA pia ufuga ukuti. Jamanini, mambo mengine hata mwanamume haipendezi kuwa namna hiyo. Kwa hiyo twawaambia ma MCA, kuna na Mungu, mcheni Mungu, simameni na msimamo kwamba nyinyi watu wamewachagua ili muwafanyie kazi, mutakwenda kuulizwa thumma latusalunna yauma idhin kullukum ra'in wa kullukum. Sawa, mulilitaka ili jukumu kwa ajili ya dunia au kwa ajili ya akhira, lakini mutakwenda kuulizwa, si ni jukumu mmekubali kulibeba? Kunalolazimishwa? Kunaloambiwa lazima ukubali uwe MCA? Walitaka wenyewe. Kwa hiyo ni majukumu watakwenda kuulizwa mbele ya Mungu. Na alhamdulillah wengi ni Waislamu huku makwetu, watakwenda kuulizwa wametekeleza, asotekeleza atapambana na Mungu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Si tumuombalo Mola, tutaulie, tuchagulie wale watakao kutusimamia mambo yetu, wale ambao kwamba wakuogopa wewe na wakuwa ni maslahi kwetu sisi. Amin, amin rabbal alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Adhani.